Kuwa watu wengi wamepata mafanikio kwa kutegemea kilimo ambacho ni msingi na uti wa mgongo wa taifa. Ndiyo maana kila mwaka hufanywa maadhimisho ya kilimo. Habari yako
Ni nzuri.
za kazi?
Nzuri.
Kwanza naomba ujitambulishe jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mr. Nuru Lameck Mtema, ni mratibu katika kituo hiki cha Stone Town Youth Center OPTC, ikiwa na maana ya Organic Practical Training Center.
Sawa sawa, naomba utufahamishe juu ya swala maeneo haya.
Nashukuru ndugu mtangazaji, tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu katika jamii, hususani masuala ya kilimo hai. Tunahamasisha jamii kuweza kujifunza namna gani ya kuanza kutumia mazao yatokanayo na kilimo hai, kwa sababu matatizo mengi ya sasa katika afya ya binadamu yametokana na ulaji. Kwa hiyo utakuta kwamba wameshindwa kujizuia kutumia kemikali, na ndio maana magonjwa mengi yameweza kutokea ambayo hayaambukizi kama kisukari, presha na magonjwa ya figo. Kwa hiyo tuko hapa kutoa elimu katika jamii katika level mbalimbali, kuanzia wanafunzi, vijana, wakina mama na jamii kiujumla, waweze kujifunza umuhimu wa kuanza kulima mazao yatokanayo na kilimo hai kwa ajili ya kuboresha afya zao, lakini pia na uendelevu wa afya zao.
Kwa hiyo eneo hili ni hususan kwa ajili ya mafunzo na si kwa biashara.
Eneo hili hususan ni kwa ajili ya mafunzo, si kwa biashara. Na tunapoweza kufanya biashara katika mboga mboga chache ni kwa ajili tu ya kuweza kuwahudumia wale ambao wanahitaji waweze kwenda kutumia mazao yetu na kuyaona yana ladha gani na namna gani naweza katofautiana mazao mengine ambayo yanatumia kemikali. Kwa hiyo lengo la kufanya kuuza ni kwa ajili ya uendeshaji wa huduma zetu mahali hapa ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Sawa sawa, naona tumeona mboga mbalimbali katika eneo hili. Vipi, unaweza ukatuelesha mboga hizi za aina gani na mboga nyingine za aina gani?
Asante sana. Katika shamba letu hili tumeweza kupanda mazao ya aina mbalimbali ya mboga mboga. Kwa mfano tumeweza kupanda mazao ya aina ya mchicha, lakini pia tuna figiri, tuna Chinese cabbage, tuna mazao kama spinach, tuna mazao kama ya tungule au nyanya, lakini pia tuna zile pilipili boga, kwa bara wanaita pilipili hoho, lakini pia tuna mazao kama carrot, tuna mazao kama vitunguu, tuna mazao kama mengine ya mboga mboga kama mazao ya basili, lakini pia tuna sereli ambayo tumeotesha katika eneo letu. Mbali na mazao ya mboga mboga, yapo mazao mengine ya mizizi tumepanda pia, ambayo ni kama vile mazao ya viazi vitamu, lakini pia mihogo na mengine. Mazao yote haya tumejaribu kuyapanda na kuonyesha namna tofauti tofauti tunaweza kuyapanda kwa kupitia kilimo hai. Hatutumii kemikali kabisa, ni mazao ambayo tumetumia madawa ya asili na mbolea za asili, ikiwemo mbolea kama vile za samadi, mbolea ya ng'ombe, mbolea ya mbuzi, mbolea ya kuku, lakini pia madawa ya kama kuzuia wadudu. Tumetumia vitu ambavyo ni chakula kama kitunguu saumu, pilipili zile, tumetumia kama tangawizi, tumetumia mlonge, tumetumia mwani. Kila majani hapo yanakuwa na umuhimu wake katika ile mbolea. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni mazao ambayo tumeyapanda yote yanashabia, yote ni chakula. Kwa hiyo hawezi kuleta athari katika afya ya binadamu.
Je, unaweza ukatuonesha aina hizi mbalimbali za mboga mboga na ukatufahamisha mboga hii aina gani na mboga hii aina gani?
Ndio tunaweza tukatembea tukaweza kuona ni mazao ya aina gani. Sasa kama unavyoweza kuona ni mboga aina ya Chinese cabbage. Na mboga hii unaweza kuitumia kwa kutengeneza saladi, ukaila ikiwa mbichi, au ukapika kama mboga mboga yoyote aina yoyote ya majani, ukapika kama supu na kwa namna yote ambayo unaweza kupenda, na ikaleta manufaa mazuri katika afya mwilini.
Sawa sawa, asante sana. Na tukisogea mbele tunaangalia na mboga hizi.
Ya mtangazaji, michicha hii ni aina ile ambayo nimeweza kuzungumzia hapo awali kwamba haitumii kemikali, ni mchicha ambao tumetumia dawa za asili kabisa. Na aina hii ya mchicha unaitwa Amaranth, ni mchicha ambao unaweza kustahimili mazingira ya aina yoyote, lakini pia ni mchicha ambao unaweza kuvuna zaidi hata mara 10 na bado ukaendelea kufaidika na mchicha huu.
Vipi kuhusiana na zile Chinese spinach? Sana tunakuwa tunaziona zinatoka nje ya nchi yetu. Vipi zinakuwa zinatumia udongo gani hasa ili zikanawiri vizuri?
Udongo, mboga mboga za aina nyingi zinakubali katika udongo wa aina yoyote, lakini tu tunachozingatia ni hali ya hewa na mazingira. Kwa hiyo kama Chinese cabbage kwa hapa kwetu zinaota sehemu zote. Unapoweza kupanda, basi ukipanda Chinese cabbage kwa kufuata taratibu zile za kilimo, za ukulima bora, basi ndo hali yenyewe utaona kama vile, na tayari unaweza kutumia kwa matumizi mbalimbali ya kujiingizia kipato. Maji kama unavyoweza kuona mtangazaji, ni zao ambalo tumeliotesha zaidi ya mara tatu hapa Unguja na katika kituo chetu hichi cha OPTC. Tumeweza kuotesha vitunguu maji na tukapata vitunguu maji ambavyo vina afya nzuri, vikubwa, tofauti na vile watu wanavyokuzania kwamba Zanzibar vitunguu maji haviwezi kuja wala havioti. Ilikuwa tu ni mawazo na mtazamo wa zamani, lakini tumeanza kuotesha kama unavyoweza kuona. Tunahamasisha jamii iweze kujifunza, badala ya kununua vitunguu maji kutoka sehemu zingine, basi wajue ya kwamba vitunguu maji hata hapa Zanzibar kwetu vinaota vizuri. Tunaweza tukafanya kilimo hichi na kikatuletea manufaa mengi, hata ukuaji wa uchumi wa nchi. Alizeti kwa lugha ya Kiswahili, lakini lugha ya Kiingereza inaitwa sunflower. Ni zao ambalo linalimwa hapa hapa nchini kwetu Tanzania, na sasa Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo wameona ni vyema kuanza kuhamasisha zao hili la alizeti baada ya utafiti limeonekana linafanya vizuri sana katika maeneo mengi hapa Zanzibar. Na alizeti kazi yake kubwa ni uzalishaji wa mafuta ya kula, lakini pia na matumizi mengine. Na katika mafuta ya alizeti ndio mafuta ambayo pia ni bora, yasiyokuwa na cholesterol na yanafaa kwa afya ya binadamu. Na ndio maana imeonekana kwamba ni vizuri kuhamasisha ukulima huu wa alizeti, kwa sababu kwanza unaweza kuinua kipato cha mkulima, lakini pia na kuinua uchumi wa nchi.
Je, zinachukua muda gani mpaka zikanawiri hivi hizi?
Kwa mfano kama unavyoweza kuona kwa stage hii alizeti hii imefikia, ina muda wa miezi miwili tu, lakini ili ifike wakati wa mavuno itachukua miezi mitatu. Kwa hiyo bado mwezi mmoja kuweza kukamilisha wakati wa mavuno yake, na hapo itakuwa tayari kwa ajili ya kuanikwa ili kwenda kukamuliwa mafuta. Mtangazaji, huu mtama kama ulivyosema kwamba mara nyingi umetumika katika uji, lakini mtama unaweza kutumika kama chakula pia cha wanyama, lakini pia mtama unaweza kutumika kama kutengeneza unga kwa ajili ya kutengeneza ugali. Mtama pia unaweza kutumika katika matumizi ya aina mbalimbali katika mwili wa binadamu. Unaweza kutumika kama moja mchanganyo katika lishe mbalimbali ambayo wanaweza kutumia watoto, wanaweza kutumia mtu mzima na mtu yoyote mwenye kuhitaji. Kwa hiyo huu ni mtama ambao nao pia unalimwa, unachukua miezi mitatu mpaka kuvuna, na hapa ulipo una muda wa miezi miwili tu.
Sawa sawa, naona umenawiri vizuri na umekuwa mwingi hasa.
Ndio, kwa sababu aina hii ya mtama ni aina ambayo bado tunaendelea kufanya utafiti ili tuone kwamba inaweza kuanza kuzalishwa na kulimwa hapa Zanzibar. Tunashirikiana na kituo cha utafiti pale Kizimbani. Kwa hiyo tunaendelea, kama unavyoweza kuona ni mfupi, ni tofauti na ule mtama ambao umezoeleka ni mrefu sana, lakini huu ni mfupi na unakuwa kwa muda mfupi, lakini pia unasaidia hata ndege wale wanaoweza kuula hawawezi kuwa na fursa kubwa ya kushambulia kwa sababu ni mfupi, tofauti na ile mirefu ambayo akishasimama ndege juu ya mtama kama utalala chini na anaweza kula wote akamaliza, na mwisho wa siku mkulima anaweza akapata hasara. Kwa huu ni mtama aina bora, aina nzuri ambayo inaweza ikaongeza kipato cha mkulima pasipo kupata hasara.
Nadhani umejionea mengi kuhusiana na suala hili la kilimo. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya YouTube MDTV TZ Online. MDTV, hii ni sauti yetu. Ulikuwa nami Hadija Omar.